Sheikh,
Naam.
salamu alaikum.
Wa alaikum salaam. Hali vipi?
Safi, kaifa?
Ah, swali asante.
Vipi shehe wangu?
Salama kabisa.
Naona umetulia.
Ah, nimetulia bwana kijana wangu.
Uko mjengoni.
Da, niko nyumbani bwana tena.
Mjengo wa kwako nini?
Nyumba yetu bwana hii, ndio familia yetu.
Au sio? Naona maisha burudani kabisa.
Bwana kwa uwezo wa Allah.
Hivyo umefanyaje fanyaje shehe wangu? Hebu nipe kwanza siri ya mafanikio yako.
Ah, sile mafanikio yangu mimi, maisha yangu nimeamua kumkabidhi Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hakuna siri nyingine kama hiyo. Alafu tena hata wewe, sio kwamba mimi tu, hata wewe. Mbona inawezekana kama ukiamua maisha yako kuyakabidhi kwa Allah ya Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna inayoshindikana. Lakini sio kama wewe hivi. Angalia pensi kama hivi, nguo fupi fupi, masigara, sikia mapombe, sijui vitu gani unafanya vya ajabu ajabu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama uwapo. Lazima uwe na mtihani mbele yake. Lakini kama ukiamua kurudi katika ibada, kuswali na maisha yako mkabidhi Mwenyezi Mungu, hakuna kinachoshindikana.
Shehe wangu, nimekuelewa ila nitawezaje hivi mimi ndio vitu vangu?
Jiamini, inawezekana.
Shehe wangu, mimi nimekusikiliza. Nitalifanyia kazi. Kama sio leo, kesho nakuja nije uniombee dua niachane na hivi vitu.
Au sio? Basi inshallah mimi hapa nipo nyumbani, nipo mimi, ipo familia yangu, ipo mke wangu humu ndani, yupo mdogo wangu karudi nayo, yupo hadi yule mdogo wetu mwingineo wa kike, wote wapo. Ukija hata kama ukinikosa mimi, naamini ukiokota watu wote katika ubavu wangu, basi wana uwezo wa kukusaidia swala lako.
Basi nashukuru shehe wangu.
Karibu sana bwana, kwako hapa.
Asante.
Haya bwana, inshallah.
Yaani shoga yangu afadhali hata nimekuona hapa. Mambo mzima, sijui uko poa?
Poa, mzima? Safi, za ulikotoka?
Eh, niko nilipotoka hata sio kwema.
Ahe, kuna nini tena?
Maana huko nimetoka mambo lele lele. Unajua nini? Unakumbuka ile story nilikupa siku ile pale kuhusu yule mkaka mwizi mwizi hapa mtaani Stino sijui. Mwizi.
Naikumbuka, ehe.
Ndio nikaa namwambia mama leo ilikuwa hivi na hivi na hivi. We! Mama mdogo kawaka huyo balaa. Yaani mama mdogo leo kanichamba mbele ya mama, yaani kanisema. Kanisema pa kwenye nilipo hata sielewi. Ndio wangu nakutafuta shoga yangu.
Shogangu, unajua maana umezidi.
Eh?
Yaani hapa mtaani kote wewe mbea peke yako.
Na eti nimezidi kitu gani? Au kuja kuambia uombea?
Ah, kama habari zako za umbea kuanzia leo naomba usiniletee tena. Ah, ndugu yangu umezidi.
Haya, kama mambo ndo yamekuwa hayo, kwa mimi niondoke nikuache.
Nenda. Madam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Za siku?
Safi tu.
Za kwenu?
Salama, sijui ni huko kwenu.
Poa.
Unajua nilikuwa naelekea kwako eti.
Kweli?
Ndio.
Karibu.
Si unakumbuka uliniambiaga wanija unifundishe ile kuhani.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nakuja.
Ah, karibu mdogo wangu. Sema hapa niko naelekea wapi?
Asante.
Dukani. Kama vipi twende yote?
Alafu turudi wote nyumbani.
Eh, afu turudi yote.
Basi sawa.
Haya, twende.
Kumbe wewe. Hey, yaani kumbe ulikuwa unanitambia una hela, kumbe hela zako ndo za hivi. Za kukaba tu barabarani. Nakuuliza wewe, kumbe hela zako za kukabia tu barabarani. Sasa sikia nikwambie kitu. Kuanzia leo sitaki unizoe, na ukiniona naomba upite kushoto, mi kulia. Usikae unizoe hata siku moja.
Mama mtu vipi?
Eh.
Salama, habari yako?
Kama nakufahamishwa kweli.
Unanifahamisha
Nasema kama nilikuona.
Mhm.
Wewe ndio unaitwa Aisha?
Ndo mimi.
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Kitu kama kwanza kuona nikikupenda.
Naomba tuheshimiane. Yaani na mwezi mtukufu huoni hata aibu. Yaani huu mwezi mtukufu kwa ulivyoniona hivi ngoja sijafunga au? Yaani katika mavazi yako na jinsi unavyoonekana, mtu anasema ni mtu wa maana. Kumbe ni ajabu namna hiyo. Ha? Tena siku nyingine ukiniona kunisimamisha barabarani ukome. Mpumbavu wewe.
Aisha. Aisha vipi?
Safi tu, mzima.
Mimi mzima, mbona umekaa kwa huzuni hivyo hapo?
Yaani wewe acha tu. Yaani nilivyojikuta. Wewe acha tu dadangu.
Kuna nini?
Yaani kichwa nikuta, si unamjua rafiki yangu Zawadi yule?
Namjua.
Kuna siku katika pita pita zangu kapita kwa mke ustazi. Nikamkuta yule kijana mwizi mwizi hapa mtaani yule Stino yule. Sasa nilipopita pale nini? Yale vile vitu yani nilipopita nikamtafuta rafiki yangu Zawadi kumwambia. Nikaja nikaondoka nyumbani nikamwambia na mama. Baada ya kumwambia na mama, siku mama mdogo alikuwa amekuja. Baada ya kuwa mama mdogo amekuja, mama mdogo akakasirika. Baada ya kukasirika nikamtafuta rafiki yangu Zawadi kumwambia ili anipe ushauri. Yaani siku tuligombana sana, maana alinitolea maneno makali mpaka nikawa najisikia yani moyo wangu unaniuma.
Sasa kitu kidogo tu hivyo mnatoleana maneno hivyo jamani, alafu na nyie mlivyo marafiki.
Wewe acha tu yani.
Lakini msiwekeane chuki, maana mkiwekeana chuki hata ukipita barabarani mkipishana, mnapishana mkiwa mmenuniana inakuwa haipendezi hata kidogo. Kwa hapo cha msingi itabidi nikikutana na huyo Zawadi niongee naye ili muishi tu kama kawaida, msigombane, kumbukeni ni marafiki. Ondoa mawazo bwana. Haya.
Sasa ninachokuomba hapa, kila nitakachokiongea unifuatishe, sawa?
Sawa.
Uwe makini sana, Mungu atakusaidia utajua, sawa?
Sawa.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Audhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alif, B, T, F, Jim, H, Kh, Dal, Zal, Re, Z, Sin, Shin, Swadi, Dwadi, Twe, Dhwe, Ain, Aghain, Fe, Kaf, Kaf,
Alif, B, T, C, Jim, He, He, Dal, Zal, Re, Z, Sin, Shin, Swad, Dwad, Twe, Dhwe, Ain, Aghain, He, Kaf, Khaf,
Qiyaf,
Khiyaf, Kaf, Kiyaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Amze, Ye, Wasalam.
Kaf, Qiyaf, Lam, Mim, Nun, Waw, Amze, Ye, wasalam. Hapo umeweza mdogo wangu, hongera. Sasa ninachotaka kukwambia hapa, nitanyanyuka naenda kukuandikia ndani, ili ukitoka hapa ukienda nyumbani uanze kujifunza, sawa?
Sawa.
Ehe, na kuomba uyashike vizuri, sawa?
Sawa.
Sawa, ngoja niende nikakuandikia ndani. Mdogo wangu, jambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba za siku.
Salama.
Naelekea wapi
Naenda kazini.
mdogo wangu? Kwa mavazi haya mwezi huu wote wa Ramadhani unaenda hivi kweli? Hebu jaribu kujistiri basi hata kidogo, hebu kuwa na hofu hata na Mungu.
Kwani we dada, wewe umetumwa?
Sijatumwa mimi, natakiwa nikwambie tu kweli.
Kwa hiyo kokote ulipotoka umeona mimi peke yangu tu nimevaa hivi, sio?
Yaani hata huko nilikotoka nimewaona ambao wamevaa kama wewe, nimewaambia sio vizuri.
Ila mimi sijakuomba ushauri, sawa?
Hata kama lakini ni wajibu wangu mimi nikiwa kama ni mtoto wa Kiislamu lazima nikuonye mtoto wa kike, haya sio mavazi ya kuvaa kwenye nani mwezi wa Ramadhani, sio vizuri.
Mimi hainihusu, kama unataka ninunulie, sawa?
Mimi kununulia siwezi, ila na imani una mavazi kabisa ya kujiheshimu, lakini sio vizuri kuvaa mavazi kama haya.
Ndio sijakuomba, sija.